Uwanjani. Ni hatari kweli kweli wanapokutana.
Haya, Asha Rashid Mwalala, Donisia Daniel anaacha kwa Filomena. Filomena! Filomena Daniel Kizima anabadilisha tarakimu za scoreboard. Bao la 4 kwa Tanzania Bara. Pasi nzuri kutoka kwa Donisia Daniel Minja, anatengeneza nafasi kwa Filomena Kizima, naye kiroho safi kwa uwezo mkubwa alionao anafanya maajabu, naweza nikasema hivyo. Wanachinja mashabiki wa Tanzania Bara.
Fourth goal for Tanzania national team.
Unaweza kuona namna ambavyo Donisia alikwenda
Number 10, Philomena Daniel. Goli la
akapiga pembeni kumtafuta Filomena.
limefungwa na mchezaji jezi nambari 10, Philomena Daniel.
Filomena hakusita, akaachia shuti lile ambalo moja kwa moja limekwenda kumtesa Hajla Abdalla. Goli la 4 sasa kwa timu ya Tanzania.
Mwana Hamisi Omar Eva anairudisha tena kule kule mahakamani, anafanya jaribio. Asha Rashid, team captain Asha Rashid Mwalala anaiandikia Tanzania Bara bao la 5. Amekaa chini, dada kubwa anashusha pumzi, ana cha kufanya, anasema mambo ndio hayo, nifanye nini tena? Dakika 83
Kifungwa na mchezaji jezi nambari 14, Asha Rashid.
Bado yanazidi kufanywa na safu ya ulinzi ya Zanzibari ya kucheza nyuma ya mpira na kumwacha Asha Rashid kwenda peke yake katika dimba hili la Azam Chamazi Complex. Unaweza kuona namna ambavyo Asha alipiga lile fataki ikaenda kugonga nguzo ya goli na mpira ukaingia kambani.
alichukua juu juu, upo ndani. Zanzibar bado hajapata kitu, Tanzania Bara 5. Haya, shambulizi jingine, Asha Rashid Mwalala anapiga bao la 6. Hii ndio CECAFA Senior Women's Challenge Cup 2019. Asha Rashid Mwalala, team captain Tanzania Bara, anaonesha kwa nini yeye ni team captain.
Goli la sita kwa timu ya taifa ya Tanzania.
Moja kati ya bao maridadi kabisa. Haya, ilikuwa ndio hii nafasi ambayo amepachika ile bao la 6,
Beki alitakiwa kwenda kumtoa njiani, lakini haikuwa hivyo, akamsindikiza na matokeo yake ndiyo hayo.
akamsindikiza Janet Sambaza kule, Anastasia ajaza maji kule, Anastasia Anton Katunzi, mita kama 200 hivi. Mabao haya tumezoea kuona unafunga kina Cristiano Ronaldo, lakini hapa Azam Complex anafunga Anastasia Anthony Katunzi.
Na
Unaweza kuona bao maridadi kabisa,
ni wadada wa Kitanzania wanaofanya hayo. Anastasia alipima ikajaa kweli kweli,
na mpira umekwisha. Dakika 90 zimemalizika. CECAFA Senior Women's Challenge Cup 2019, mchezo ambao uliwakutanisha watoto wa baba wa mama mmoja, Zanzibar na Tanzania Bara. Yani Tanzania Bara 7, Zanzibar hajapata kitu.
Tunashukuru sana wote kwa kuja.
Team captain wa Tanzania Bara Asha Rashid Mwalala anamtia moyo Hajra Abdalla, mlinda mlango wa Zanzibar. Wanapongezana, fair play, wanashika mikono. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa ungwana, wanashika mikono ya pole ndugu hawa,
na rasmi sasa Tanzania
wanatengeneza duara. Tanzania.
Tanzania Bara na Zanzibar umoja. Hii ndio Tanzania. Masikitiko kwa mlinda mlango wa Zanzibar Hajra Abdalla Nalia, wanazunguka ndugu hawa Pendo.
Ya ni ndugu wawili hawa wa mzazi mmoja, Tanzania Bara pamoja na Zanzibar. Tanzania sasa anaongoza rasmi katika kundi lake ambalo limemaliza mashindano hivi leo na anakwenda kuungana na Burundi kuingia katika nusu fainali.